Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji wa BMTV Tanzania. Hongera sana kwa timu ya Fountain Gate Secondary School kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Haikutokea tu ghafla, ni mchakato uliochukua miezi kadhaa kabla kwenda kushiriki fainali za michuano ambazo zilianza tangu April 8, 2022 mwaka jana. Fountain Gate Secondary School ilishinda ubingwa wa michuano hiyo kwa Tanzania wakati wa mechi za mchujo ili kupata timu itakayoshiriki michuano hiyo kwa ukanda wa CECAFA. Mwaka huu mashindano yakachezwa kwa ukanda wa CECAFA ambapo Fountain Gate Secondary School wakafanikiwa kuchukua ubingwa uliowapatia tiketi ya kwenda Afrika Kusini kuiwakilisha Tanzania pamoja na CECAFA katika mashindano ya African Schools Football Championship. Fountain Gate Secondary School iliyopo makao makuu ya nchi kupitia timu yake ya wasichana wamefanikiwa kuutwaa ubingwa hii leo baada ya kushinda katika mashindano ya shule kwa upande wa wasichana kwa bara la Afrika dhidi ya timu ya wasichana ya Ecole Omar Ibn Khattab kutoka Morocco kwa magoli 3-0. Mashindano hayo yamefanyika Durban nchini Afrika Kusini. Mashindano hayo yalishuhudiwa na viongozi mbalimbali wa mpira barani Afrika wakiongozwa na Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu CAF ndugu Patrice Motsepe, mawaziri wa michezo kutoka katika nchi washiriki wa mashindano hayo. Kwa upande wa Tanzania iliwakilishwa na Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma pamoja na Rais wa TFF Wallace Karia. Asante mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, mimi Radhia Rajab.